Vipi, karibu tena kwa Majambi Viwanjani, tukupe mchakato mzima kuhusiana na masuala mazima ya spoti. Zungumzia spoti kwa Majambi Viwanjani, unajua haswa kitu gani tunazungumzia leo. Kuna game moja kubwa duniani. Tukizungumzia game kubwa ni Arsenal inacheza na Chelsea. Ha, London Derby au sio Sam?
Ya, kweli kabisa.
Nazungumzia je kuhusiana na hiyo mechi?
Mechi ba mkubwa, mechi kubwa.
Mhm. We,
Leo sisi kama Wanaafrika, wana Lokonga, Sambi mwenyewe, unaona pale Saka mwenyewe tunawakilisha kweli.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Leo ni mechi ya kushinda, mechi yenye ushindi, mechi yenye mabao mengi kabisa.
Mhm. Mhm.
Mechi ambayo naizungumzia kwa leo ni mechi ba mkubwa, mechi ya Arsenal.
Mhm. Sasa tukizungumzia kwa mfano, manake tuliona mwana Arsenal alipoteza mechi yake iliyopita. So utaizungumzia vipi hapa? Hebu niambie.
Mechi iliyopita ya kati ya Arsenal na Brentford ilikuwa tu mechi ni mazoea tu kwa na yale mazoea ya wale tumesign wapya.
Mhm. Mhm. Na tukizungumziana na mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta, ni kama ana zile tactics za kutosha, manake itakuwaje anafungwa na timu ambayo imetoka relegation?
Hiyo ni kawaida.
Mhm.
Jana nimeona timu yenyewe Brentford, timu imecheza vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa kati ya Crystal Palace na Brentford.
Mhm.
Walicheza vizuri sana.
Mhm.
Wale vijana walikuwa na deserve win kwa hiyo wakati. Lakini ninajua kwa yale tuna matumaini mazuri.
Mhm.
Vile tumejipanga kwa huu msimu tunaanza game yetu nzuri inaanza kesho.
Mhm. So leo tukizungumzia timu kubwa ya Arsenal, maanake wanacheza na timu kubwa ambayo ni champions wa Europe.
Inaanza leo.
Unaonaje haswa ni nani atawasimamisha wale washambulizi wa Chelsea pale kwa Arsenal?
Mshambulizi kama Pierre Emerick Aubameyang, huyu ni mchezaji mmoja ambaye tunamwaminia kwa huu msimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwingine ni Saka, Bukayo Saka.
Mhm.
Tuko pale na Smith Rowe, kiungo namba 10.
Mhm. Mhm.
Huyo ndio atakuja kusimamisha Chelsea yenyewe ambao mafans wao kwa saa hii wana moto sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waliona kuwa wameshinda game ya kwanza, lakini kwao ni bure.
Tukizungumzia swala nzima la Arsenal, watu huku mtaani ama kule mtaani wanasema kuna guzo tu fulani inatembea. Arsenal wanakona kikosi kibovu sana huu msimu. Si ile Arsenal tumezoea. Utazungumza vipi? Maanake wamespend pesa mingi kusajili wale wachezaji ambao wamesajiliwa.
Arsenal imekuwa na kikosi ambacho hakitambuliki, hakikuwa kizuri vile.
Mhm.
Lakini kwa saizi, kwa ule usajili ambao tumeufanya, ukiangalia mechi ya kwanza ambayo tulicheza na tukaweka wale wachezaji ambao tumewasaini wapya.
Mhm. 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 Mhm.
Hatukuwa na ule uzoeano wao kwa hao wachezaji ambao wa kitambo.
Mhm. Mhm.
Na kwa saa hizi kulingana na training ambayo tumeziangalia pale London za jana na za siku ambazo zimepita, leo ni siku ya kushinda, siku yenye ambayo ina ushindi.
Mhm. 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 Mhm.
Tuko pale Emirates leo, tunaingia na style mpya.
Wajua hii London Derby unazungumzia?
Leo ni ufunguzi wa mechi kirasmi na ufunguzi wa uwanja kirasmi.
Ha? Na nikikuuliza kama mfuasi wa Arsenal, manake ni lazima niangalie hii timu ya Arsenal. Ni si timu imekuwa ikifanya vizuri ikiwa na mzee Wenger. Tumeona huyu kijana Bellerin anawekwa kiti. Kwa nini?
Bellerin
Mhm.
hana ule uzoefu wake kulingana na miaka yake, miaka imesonga na anafaa kuachia wale wadogo.
Mhm. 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 Mhm.
Wale wadogo wako.
Hmm?
Ukiangalia, tunaangalia namba yake itachukuliwa na Cedric Soares. Cedric Soares atacheza pale. Tierney yuko pale kwa hiyo namba.
Mhm.
Wanaweza ifanya vizuri sana pale.
Tukienda kwa Mhm.
Ukiangalia pia kuna Niles. Niles ndio wanasema kama saa hii Bellerin akiondoka, Niles ndio atachukua ile namba yake.
Mhm. Na nikiangalia mlinda lango wa Arsenal ule Ben Leno ni kama anatoboka siku hizi. Kulikoni?
Kuna shida? Kuna shida.
Kuna nini? Na mbona Mhm.
Mtu akitaka kuihama timu, anaihama na staili yake tofauti. Na kwa sababu timu yenyewe ishaona vile, ndio maana tumetafuta Ramsdale kutoka Sheffield.
Mhm.
Na huyo atakuja kufanya mambo mazuri kweli kabisa.
Aha. Mbona ukaachilia kipa mzuri ambaye ni Martinez ako pale timu ya Aston Villa anafanya vizuri? Kulikuwa nini?
Amko na shida, ni ile tu kati, ni ile harakati za utafuti wa pesa.
Mhm.
Unakumbuka tumekuwa na deni hapa kule, watu wametusemea sijui ya Pepe hatujalipa.
Mhm.
Tunahitaji, na unajua Arsenal ni mahali tumetengeneza wachezaji wengi.
Mhm.
Wachezaji wengi wametoka Arsenal. Kweli sio?
Ni ukweli manake nikimzungumzia huyu Pepe ni mchezaji ambaye amenunuliwa pesa mingi kukuja Arsenal, lakini mbona huwa hafanyi kulingana na pesa yenye amesajiliwa nayo?
Wakati wake upo. Wakati wa mngoje kwa game ya leo utamuona.
Upo.
Hebu tuingie kwa timu ya Chelsea. Wanao wachezaji wazuri sana.
Sana.
Na nikuulize, ile kujigamba ama confidence inaweza kufanya Chelsea ifungwe na Arsenal leo?
Kabisa. Hiyo umeongea kweli kabisa. Kabisa kabisa. Kwa sababu ukiona pale hivi kujigamba kwa ile timu. Unajua ukishinda game ya kwanza kuwa tayari. Na hii ni derby. Derby kuwa tayari. Pia wale wachezaji wameona kuna Lukaku. Lukaku amekuwa akicheza vizuri pale Italiano. Na kuwa kucheza vizuri pale, kurudi kwa Premier League itakuwa bado ngumu kwake. Ukiangazia mchezaji kama huyu Timo Werner. Timo Werner alikuwa mchezaji mzuri alipokuwa pale Borussia. Unaona? Alipokuja hapa England mambo yakawa tofauti, kwa sababu game ya England nayo ni tofauti.
Lakini tukiangalia manake tukimwangazia huyu mkufunzi wa Chelsea ambaye ni Tuchel, ako na tabia mbaya sana ya kucheza bila washambulizi. Anaweza kuweka wale washambulizi kwenye viti na acheze na zile force winger zake na force number 9.
Akicheza na hizo force hizo tunakuja kama tumepita na yeye. Unajua ile wasiwasi ipo. Watu wa Chelsea nimesikia wakiongea wakisema ya kwamba ati Aubameyang asipocheza watashinda. Kweli sio?
Sijui manake mchezo ni dakika 90.
Wanasema Lacazette asipocheza tuko na wachezaji sahihi. Saka yuko pale.
Ha?
Saka yuko pale. Kumbuka historia ya Gabriel Martinelli. Martinelli yuko pale kupita mara moja game tunashinda.
Ha? Tukiangalia mlinda lango wa Chelsea ule Edouard Mendy ni kipa mzuri tu, ni kipa mzuri tu. Atawanyima sana wale ma strikers wa Arsenal mabao. Ama utalizungumzia vipi?
Mendy ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo wale wachezaji napenda wa Arsenal, Mendy ni kipa mzuri sana nampenda. Ukiangalia pale Rudiger. Rudiger ni mzuri sana, Rudiger kuna ile experience. Shida ni moja, ushirikiano wa mawazo. Unaweza pata Rudiger anacheza vizuri pale, lakini mwingine pale anamwangusha, na ndio maana utapata game inamuendea vile sio matarajio yake.
Si matamshi yangu mtazamaji wetu wa Majambi Viwanjani, haya ni kutoka kwa mfuasi mmoja wa Arsenal ambaye anakwenda kwa jina la Sam.
Timu kubwa. Timu kubwa.
Umesikia venye amezungumzia kuhusiana na timu kubwa ya Arsenal.
Timu kubwa.
Ananilazimisha kusema timu kubwa, lakini baadaye tutajua timu kubwa ni gani kati ya baina ya Chelsea na Arsenal.
Ni timu kubwa.
Mchakato mzima utakuwa unapata kule kutoka kwa stadium ya Emirates, sio?
Okay.
Yeah, utakuwa timu.
Leo tunafungua uwanja na style mpya. Leo ndio ufunguzi wa Emirates. Na ikiwa ufunguzi wa Emirates, jezi tunavaa ya si mpya hii, lakini jezi ni ya, angalia logo yenyewe.
Hii ndio Hii ndio jezi mpya hii. Arsenal, Arsenal.
Arsenal, Arsenal, sisi wana Arsenal.
So kuzungumzia haswa hapa East Africa na Kenya mzima, utaambia nini wafuasi wa Arsenal?
Wafuasi wa Arsenal, ile kitu nitawaambia, wawe na matumaini na wasiwe na wasiwasi. Tuko wengi.
Ukipigwa
Wasiwe na wasiwasi kwa sababu leo hata nikipatiana leo tasema Arsenal leo wanashinda bao 3-1.
Ukipigwa leo tutarajie nini?
Nikipigwa leo tarajia bado kuna game inayofuata. Game inayofuata ni ya Carabao. Tukitoka Carabao tunapatana na Man City.
Coach afutwe au vipi?
Kocha asifutwe, azidi kupewa wakati wake.
Haya.
Kufuta coach si suluhisho ya kutengeneza timu. Timu ni wachezaji wao wenyewe watatengeneza. Wale wanasaidia kucoach, assistant coaches, kwa sababu kila mchezaji ako na coach wake. Wao labda wao wabadilishwe, lakini yule sasa ndio chairman mwenyewe asibadilishwe.
Haya si maoni yangu, maoni ya mfuasi wa Arsenal mwenyewe. Kutoka kwa Majambi Viwanjani, mimi naenda kwa jina la JD. Kitu kizima tutakuletea mchuano mzima wa Arsenal. Tutakuwa tunakwambia tu venye matokeo yanatokea mida ya saa 12:30.
Karibu sana. Karibu sana.
Usisahau pia kufuatilizia pale kwa ukuta wa Majambi Viwanjani Facebook na pia kwa IG, ama tukizungumzia ile Instagram Majambi Viwanjani, tufuatilizie. Tutakuwa tunakupea mchakato mzima kuhusiana na mechi zingine ambazo zinafuatilia baadaye.
Karibu sana. Asante sana.